Starehe huyo.
Ah, ngoja tu nimchukulie maji.
Yaani kutumatuma wenzake anapenda sana.
Maana mambo ya kuzungushana sio mazuri.
Ngoja alete trainer, mimi blaza yake huyu bwana.
Ah, we.
Si haya hapa kaleta, acha ninywe.
Eh, si unywe.
Ah, wewe kunywa bwana.
Wewe kunywa bana.
Acha kuziwa wewe
Ah, wewe.
Acheni
bisho.
Wewe unapenda ubisho, kunywa bwana.
masiala hayo bana.
Zanzibar utaolewa wewe.
Yeah.
Wewe nini? Wewe. Wewe vipi? Mbona angalia sana maji hayo? Nini? Wewe vipi wewe?
Una matatizo gani wewe?
Hey.
Nini?
Wewe nini wewe? Si maji haya. Maji haya nini? Maji haya.
Wewe vipi? Wewe nini wewe?
Damu hiyo. Wewe brother, damu hizi angalia. Damu wapi hiyo? Acha mambo yako. Wewe unavuta bangi.
Wewe ukachanganyikiwa.
Unakengeza.
Damu. Sikiliza, sikiliza dogo, sikiliza ngoja. Hivi wewe?
Ah, damu hiyo shikaji damu.
Ya mdogo wangu. Hii ndio unasema ni nani?
Muongo. Damu hiyo. Wewe maji haya.
Umechanganyikiwa.
Ni muoga.
Hebu angalia angalia.
Huyu ni muoga. Tunataka kuwa muoga.
Huyu kachanganyikiwa.
Yaani maji kabisa. Ah, mwache tu aende zake huko.
Ah, amechanganyikiwa.
Aende na uoga.
Maji kabisa jamani, maji haya kabisa.
Yaani maji.
Anasema
Hebu angalieni jamani, kama sio bangi, si maji haya jamani.
Oya brother, mimi nakumbuka siku ile siku kwanza tunafika hapa kijijini.
ni maji.
Siku na mzee mmoja alitusimamisha pale akasema kwamba kwenye kijiji hiki tunachoelekea kuna uchawi, kwa ameanza kuogopa. Amepatwa na uoga kinyama, ndio maana yani anaogopa mpaka sasa, yani oni hapa anasema maji haya yamekuwa damu. Kivipi yani maji niyochota mle yamekuwa damu haya maji. Huyu ni muongo na hisi hapo anavuta bangi. Yani shida kuogopa.
Ah, sikilizeni. Okay, sawa. Yeye huyu naona yule kwanza alikuwa sio mzee, alikuwa ni kijana. Dogo Michael pale.
Ni kweli alikuwa kijana.
Unakumbuka?
Eh.
Eh, ya.
Eh, sasa huyu dogo kachanganyikiwa. Basi tuachane naye. Sawa? Mimi naona haya maji ni maji kabisa. Eh.
Mpaka unakunywa kabisa.
Muongo tu. Yaani hapo hisi ni uoga,
Yule chizi.
Chizi.
uoga.
Yeah.
Eh, hataki kunywa maji, tuachana naye.
Tuachane nayo, tuachane.
Nadhani tumekuja kuja kutalii, si ndio?
Ndio kabisa.
Sasa tutaanza jioni, si ndio? Ndio.
Ndio.
Tutaenda kuangalia angalia mandhari mengine afu kesho tutamalizia afu ndo tunaondoka kabisa.
Kweli.
Ah, kweli.
Si ndio?
Ndio.
Au mnaonaje?
Ah, sawa kabisa.
Hapo sawa.
Basi sawa guys, mimi ngoja kwanza niangalie angalie mazingira huku hivi then nitawakuta mnapiga story au vipi?
Hapo hakuna Hamna.
Au mtaboeka? Okay, poa guys.
Wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe?
Una matatizo gani wewe?
Eh, wewe nini wewe?
Nini?
Si maji haya. Maji haya nini? Maji haya.
Wewe vipi? Wewe nini wewe?
Damu hiyo. Damu hiyo. Wewe
Ah, damu hiyo shikaji damu.
Ya mdogo wangu. Hii ndio unasema ni nani?
damu hiyo. Wewe maji haya.
Oya oya oya, vipi Johnson?
Yaani mwanangu nimekaa na mawazo unakuja unanishtua ndugu yangu. Yaani sikuelewi ndugu yangu bana. Hivi
Sikiliza rafiki yangu. Sikiliza rafiki yangu Johnson, sawa? Unajua nimekuona. Sasa tunaongea pale, nashangaa huku mwenzangu haupo, umejitenga huku. Sio vizuri mwanangu kujitenga mwanangu. Vipi?
yaani unajua nini sababu ya mimi kujitenga? Eh? Yaani mpaka saizi hata sielewi. Yaani mauzauza ya ajabu sielewi, maji mara damu. Yaani sielewi mpaka sasa. Yaani akili yangu imeingia katika msongo wa mawazo, yaani sielewi yani.
Oh my God, sikiza basi, sikiza. Unajua kujitenga sio suluhisho. Nimetoka kuongea na wenzako hapo. Kupepesa pepesa macho nikagundua mmoja hayupo, nikasema labda umeenda labda uani wapi. Na waaga wenzako naondoka nini, angalia angalia mazingira. Kumbe wewe umekaa hapa mwanangu, unawaza mwanangu, tatizo nini mwanangu?
Bro. Kwamba wewe unaona tukio lililotokea pale. Hivi lile tukio kweli ni yani kwa macho ya kawaida unaweza ukaamini kweli? Unaweza ukaamini kweli tukio kama lile?
Ndugu yangu sikiliza, mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye hilo tukio, si ndio? Na mimi niliona maji. Sasa kama mwenzetu uliona damu kabisa, una uhakika kwamba ni damu, basi sawa, sawa, usiwaze sana. Tukakae tukajadiliane, tuone jinsi gani ya kufanya. Sawa? Hebu twende bwana, sipendi ukae peke yako bwana Johnson bwana. Kwani bwana Johnson? Sipendi waze mdogo wangu. Hebu ngoja kwanza bwana. Sipendi ukae waze, sawa? Cheka basi.
Ah, lakini bro mimi na wasiwasi unajua.
Wapi? Niko wapi? Niko wapi?
Ulizani mtatoka salama katika hiki kijiji? Hamwezi mkatoka salama katika hiki kijiji. Mimi ndio Simumba.
Baba! Niko wapi? Niko wapi? Mama! Mama! Nini?
Wewe nini?
Wewe nini? Nini? Wewe kuna nini? Nini? Wewe nini unafanya nini? Jamani.
Kimakumba nini? Jamani, hiki kilichotokea mimi siamini. Yaani siamini hiki kilichotokea. Jamani, tumelala nje wakati tunalala ndani.
Juni. Juni. Sasa tunakuta nimelala porini utakizana na jini. Jini kabisa jini.
Ah, sikiza sikiza. Mimi bwana alikuwa na nafasi ya kuniua. Lakini bwana akashindwa, nikakimbia.
Mimi nimejikuta nimelala juu ya mti. Yaani nimejikuta nimelala juu ya mti lakini nilala ndani. Jamani, kwani natatanisha.
Sikilizeni. Yaani mnachokisema nyinyi, yaani naona yote cha mtoto. Mimi sasa nilikokuwa mimi ndio huwezi kuamini. Yaani nimejikuta kwenye sehemu moja ya ajabu, kwenye korongo moja kubwa, hata sielewi nimefikaje fikaje.
Ndio ajabu. Yaani mimi ndo nikwambia mimi mwenzio sina hata cha kusema. Nakwambia nimejikuta kwenye korongo, nipo chini. Na yaani chini kabisa.
Jamani, mimi nimeanza kukubali maneno ya yule kijana tuliyemkuta kule. Siji kurudia tena katika kijiji hiki. Kurudia tena.
Sikiza.
Amna, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Simama sasa, simama.
Tulia.
Simama.
Tulia sasa, tulia.
Simama sasa, unapoka Unapoka
Nenda basi. Sababisha. Sasa sikiza. Ngoja sikiza. Mimi niliwaambia, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa haya nadhani mmejionea nyinyi kwa macho yenu. Sasa basi, haina haja ya kulialia. Haina haja ya kufanya tujipange. Tujue tunatokaje kwenye msitu, sawa?
Kumbuka hata mimi niliwaambia. Tuambia nini wakati leo ulikubali kuja katika msitu?
Sikiza. Mimi ndio kiongozi wa hili group. Kwa hiyo Haina haja ya kulumbana. Mimi ndio niliwaeleza na mimi ndio niwakataza kwenye kijiji hiki. Sasa basi.
Anyway, tutafute jinsi ya kutoka katika msitu huu.
Okay, kweli.
Na mimi nataka nirudi.
Turudi.
Sikai nimesema.
Nimepakumbuka nyumbani. Mimi nimekumbuka nyumbani. Mimi siwezi.
Sasa nyumbani kumbuka mtaenda
Mimi nataka kurudi nyumbani. Tena leo, tena na muda huu, tafuta gari turudishe nyumbani.
Sikiliza, haitaki kunipangia. Kesho ndo mtaondoka, lakini sio kwa habari ya leo.
Subiri kesho.
Basi sikiliza. Ambaye kiongozi nani? Kiongozi ni nani?
Wewe.
Okay, sawa. Turudini kambini, tujue tunafanyaje, sawa?
Sawa.
Sawa, sawa, sawa.
Oh, nilijua tu kwamba hii haya marashi ni ya my love wangu.
Kweli, ngoja nikuone.
Eti eh? Wow.
Vipi mpenzi wangu?
Safi jamani, hebu kaa basi, jiachie my love, jiachie. Niambie.
Vipi habari ya wewe?
Nzuri.
Uko poa?
Uko poa tu my love.
Naona kama vile una mawazo.
Sana. Unajua nini? Kwa surprise unanifanyia? Kuna kitu nataka nikufanyia. Sikiliza, uko tayari?
Nipo tayari.
Okay, sawa. Unajua uzuri wako ni mzuri sana. Unajua najivunia sana. Ah, sikiliza sasa. Sikiliza basi nikuimbie, sawa? Malaika, nakupenda malaika, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika, sijui nifanyeje, kijana mwenzenu, oh, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Nakupendea hilo tu kuimba, unajua.
Wow.
Unajua kweli.
Mpenzi wangu. Yaani nisipoweza kukuimbia wewe nikamwimbie nani?
Ndio hapo sasa.
Kuna kipya?
Niambie.
Nilikumisi.
Mwenyewe nilikumisi, acha tu.
Ila sasa mpenzi wangu. Nisikilize. Najua matukio yanayotokea hapa kijijini hiki ambacho niliwaambia hiki cha wachawi yananitisha, na pia hata wewe kipenzi changu nitakupoteza.
Usijali mpenzi wangu. Mungu atatusaidia, tutatoka tu katika kijiji hiki.
Ni kweli mpenzi wangu unanifariji, lakini mzazi wako anajua kabisa tulikuja wote huku. Sasa ukifa huku utamwambia nini? Nitasema nini Esther?
Hapana. Tutatoka tu, usijali mpenzi wangu.
Ndio maana nakupenda. Yaani unanifanya kila siku nakuona mtu.
Unajua mpenzi wangu, nina bonge la surprise.
Wow.
Ambayo inakuhusu wewe.
Jamani wewe. Utanitoa roho. Yaani nikisikia surprise muona ama huku kwenda huko. Wewe.
Kweli eh?
Niambie.
Kwa hiyo ngoja nikakuchukulie hiyo zawadi yako.
Wow. Kumbe hata kule.
Nimeiacha.
Basi sawa.
Haya, dakika mbili nakuja sasa hivi.
Sikiza baby. Usielewe.
Amna.
Niko mpweke sana, sawa?
Haya, poa.
Wow. Esther huyo. Wow. Wow. Mtoto unanivutia wewe. Mtoto huyu yaani ananifanya moyo wangu unazidi kuwa na furaha. Ni wanawake wachache sana kama hawa. I love you, Esther. Baby.
Baby, vipi?
Umewahi sana. Dakika hii umefika?
Hamna, sio mbali. Mbona jirani tu?
See, basi unatembea mke wangu?
Hamna, natembea sana.
Unaweza kutumia dakika nusu saa kwenda nani Odivoire. Hapo.
Hata sichelewi.
Okay, sawa. Baby, surprise.
Surprise. Hivi baby, umekutana na jini?
Sasa hao mengine kujua usiku sasa hivi. Mimi majini mimi sijui. Naonaga kwenye movie mimi sijakutana nalo sasa. Nahitaji surprise ujue.
Surprise.
Wow. Hapa ananipa pressure mtoto kumbatia mrembo kama wewe. Ngoja basi tulia.
Nini baby?
Jini huyu.
Nini? Kuna nini? Baba niambie. Niambie baby kuna nini?
Bana bana.
Nini baby? Niambie. Niambie. Kuna nini? Kuna baby kuna nini? Jamani.
Wewe. Jini. Wewe, inuka. Sikiliza. Sasa niangalie mimi. Sikiliza, niangalie mimi. Mbona mimi namshika? Lakini hana chochote. Mbona hana chochote? Mbona hana chochote?
Vipi, mmeanza kuvuta bana?
Sikilizeni niwaambie. Mimi sio chizi, umenielewa? Nilikuwa kule na mpenzi wangu, sawa? Akasema kuja nikakuchukulia surprise. Nimekaa nimesubiri, ghafla tu anatokezea Suzi. Nikasema, mbona umewahi? Kuja pale ananiambia surprise eti anainua mikono juu, anasema nikumbatie. Naenda kumkumbatia kapotea.
Sasa mbona hapa hajapotea jamani? Mpaka Elisha anamkamata kabisa. Huyu mzima kabisa hana shida yoyote.
Najua ni ngumu kuamini. Ni ngumu kuamini. Lakini niliwaambia
mimi
Anavuta mawenge subiri kwanza bwana. Ngoja.
Hana shida huyo.
Mshike. Okay, sawa. Sawa.
Karibiana Tumekuja hapa kuja kutushtua.
Sawa.
Yaani baby nimekushangaa ujue.
Sikilizeni. Ndio nionekane nimechanganyikiwa. Lakini mjue kabisa. Tukio la kwanza tulilala nje.
Ah bwana,
Sawa. La pili lilikuwa jamani, mimi leo limenitokea kwangu. Sasa okay fine, onekane nimechanganyikiwa, hata nionekane nimechanganyikiwa. Poa.
Nyuma alishapita.
Achana kuvuta mawenge.
Najua kwamba nyie mna matatizo kama mnataka
Tuseme bwana.
Ondokeni, mna mambo yenu.
Sio mimi.
Na mambo yenu.
Sio story. Yaani ingekuwa kwenye movie, ningesema okay niwaleteni muangalie movie.
Yaani baby mimi mwenyewe kabisa kweli.
Lakini Hivi nishawahi kuongopea Esther?
Yaani siamini kabisa. Unajua siamini.
Yaani umekuja kutoka mlivyoniambia nenda kuchukua surprise. Amekuja kama wewe. Amevaa nguo kama wewe. Hadi sura amefanana. Ila basi anyway, acha aishi.
Kilichonitokea kwa kweli siamini.
Nimekuijia ndugu yangu. Nimeona kukanalo moyo ni stili wezi. Unajua binti wewe? Siku ulikuwa mdomo mdomo sana. Siku ile ndio tunaongea tupo sisi na kina Junior na kina Johnson. Kwamba sio tunaondoka mimi nipo pamoja na Trena sio nini na nini. Sasa ndugu yangu anatukuta ameona.
Nimeona.
Kwa hiyo chako unazungumzia nini?
Wote si tumepata na matatizo kwa hiyo.
Tena wewe binti, nakwambia linikuta mimi tatizo au ulimkuta mpenzi wangu, mama ndakuvalia njuga.
Shogangu, mimi nawe wote tuna matatizo hapa. Hapo kwa sioni haja ya kusema kwamba unakuja kunilaumu mimi hapa.
Unajua sababu gani nakuja kukulaumu wewe kishoga mboga wewe? Najua kukumbuka sana matatizo yanayotokea hapa chanzo ni nyie wewe na pamoja na trela wenu ndio mlikuwa mmekazania.
Wewe koma.
kwetu Tena sikia nikwambia mimi nikipata tatizo wewe. Nakwambia nikipata tatizo binti wewe.
Yalaiti unapokuwa mbali nami tofauti.
Au sio? Ya laiti tofauti. Kwenye matatizo kama haya sio maana
yake. Sikiliza. Hiyo ndio salamu?
Salamu? Hapa sasa kwa ajili ya salamu.
Ile umekuja kwa shari, si ndio?
Ndio.
Sasa dogo unaona umeanza kunipanda kichwani. Umekuja hapa umekuta na mawazo yangu. Umenielewa vizuri? Umekuja hapa unakuja kuja na miguu yako, unaanza kuja kunikaripia mimi. Una adabu wewe?
Sikiliza bro. Hivi unaweza kuniambia chanzo cha haya matatizo yote ni nani kama sio wewe?
Mimi chanzo? Unavuka mpaka dogo. Hapo umegusa pabaya. Hivi wewe si wewe ndio ambaye nilikuwa nakukatalia kwenye kikao kwamba kuna kijiji chetu kuna uchawi. Wewe ulibisha. Wewe ulibisha.
Sikiliza Trena. Hayo yote mimi hayanihusu. Hayanihusu.
Hayakuhusu.
Hayanihusu. Na hayo yote yanayotokea lazima nikulaumu wewe kwa sababu wewe ndio kiongozi. Na wewe ndio unajua hayo yote yaliyotokea.
Sasa sikiliza dogo. Naona sasa nidhamu imeshuka kwa sababu mimi nimekuleta huku.
Na mimi ndio bosi wako, si ndio?
Ase, Sina mengi ya kuongea.
mimi ni bosi wako. Nakuuliza, mimi ni bosi wako sio bosi wako?
Hainihusu, ila sina mengi ya kuongea.
Mimi Wewe ndio kunijibu mimi?
ulichokifanya. Ulichokifanya.
Nakuuliza wewe ndio kunijibu mimi hivyo?
Nini? Nini sasa?
Wewe ndio kunijibu mimi?
Nini?
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Hainihusu. Hainihusu.
Haikuhusu.
Hainihusu.
Mimi.
Wewe ndio inabidi wakutuambia sisi, tujue tunakaa chini, tujue tunafanya jinsi ya kutoka katika kijiji. Lakini sio unakaa kaa tu hapo unaimba
Wewe mimi sikunaambia na kakaa.
Epo. Bwana bwana, utalipa.
Wewe wewe. Umekuja na kimbao chako hapo, umekuta tunataka kumtua kuna press. Pumbavu. Tena wewe. Nyau kabisa.
Wewe nitakupa yaani sina kufanyaje? Sipatii picha nakwambia. Yaani nakwambia nitang'oa nyumba ya watu nakwambia nitakuumiza wewe.
Sikia nikwambie.
Ole wako.
Mimi hapa Amua tuondoke kesho hiyo.
Mimi nakwambia. Sasa kwa taarifa yako mimi naondoka, mimi na kina Joseph tunaondoka leo. Sasa ona kusubiri kitu chako. Endelea kumsubiri. Kila kitu nakwambia nitakuvunja wewe.
Ondoka. Ondoka bibi wewe.
Tena sasa kuona nitakupigua wewe. Nitakupigua wewe. Nitakupigua wewe.
Simumba, nini nimefanya?
Mkuu, katika kazi uliyotuagiza kuna vijana wawili wana nguvu za ajabu.
Mkuu, tunaomba nafasi ya mwisho.
Kweli mkuu, hatutafanya makosa.
Sitaki kusikia ujinga. Kuniambia eti wale vijana wana nguvu kuwazidi nyinyi. Sisi ndio tuna nguvu kuzidi watu wote hapa duniani. Sasa naupa nafasi ya mwisho. Na mkishindwa kufanya hivyo, nadhani mnajua sheria ya kikundi chetu. Mnasikia?
Ndio.
Sasa nahitaji damu pamoja na nyama ya binadamu. Mmesikia?
Ndio mkuu.
Je, hamjamisi damu ya binadamu?
Tumemisi mkuu.
Na zile nyama je?
Tumemisi mkuu.
Sasa nahitaji mara moja mkafanye hiyo kazi. Mnasikia?
Ndio mkuu.
Sasa mnaweza mkaenda.
Jack. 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 Jack.
Mwenzetu mmoja hayupo.
Nani? Nani tena?
Hebu toka ninja.
Tumelala tunaamshana
Nani hayupo?
Mmelala, ndio mnajua kilichotokea sasa hivi.
Kwani kimetokea nini?
Wewe vipi mwanangu?
Wewe umetukurupua tu hata tulikuwa tumelala.
Sio nimekurupua.
Ndio nilikuwa hata
Haya, tuko wangapi?
Hebu sikiza.
Wewe unashindwa kuelewa.
Oh, ni kweli. Jackie yuko wapi?
Ah, kweli jamani. Du. Ah, sasa mmekaa hapo mnaenda kwenda mnaacha kwenda kumtafuta mwenzetu hapa.
Jackie kapotea.
Tumtafute bwana. Ah.
Jackie!
Lazima patikane.
Jackie! Sikilizeni basi. Kufuatana fuatana kama mbwa. Taki kwa hapa kila mmoja asambae tumtafute mwenzetu sawa? Sawa. Tukutane hapo kati. Sawa.
Basi wewe ingia kule, mimi niingie hivi bado tukutane huko.
Jackie!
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 Jackie! Jackie!
Jackie!
Jikaze, tunafika bana.
Jamani mpenzi wangu.
Wewe jikaze. Jackie!
Jackie! Jackie!
Jackie!
Jackie! Jackie!
Hey yo, Jack!
Jackie!
Jack!
Jackie!
Jackie!
Junior! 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 Tena! Tena!
Jackie! Jackie!
Johnson! Johnson!
Kuwaita bwana sio kwa.
Johnson! Becky! Hey, man! Jackie!
Jackie!
Jackie!